Kaunti ya Nandi.
Hayo yakijiri, taifa limeshuhudia vuta ni kuvute kati ya idara ya mahakama na taasisi ya rais, huku Jaji Mkuu David Maraga akimnyoshea kidole cha lawama Rais Uhuru Kenyatta kwa kulemaza shughuli za mahakama. Huku mtafaruku unapoendelea, mwananchi atasalia wapi katika azma ya kupata haki? Mwanahabari wetu George Maringa ana mengi zaidi kutoka Meru.
Baada ya miezi mitatu iliyokwamisha shughuli za kawaida mahakamani, koti ilirejea vikao vyake kwa kiwango fulani, ingawa hali si hali katika mahakama za Meru kwa baadhi ya mawakili. Tunakutana na wakili Kiremi Mbogo baada ya kuhudhuria mahakama kwa njia ya elektroniki. Hili halijakosa changamoto zake.
The prosecutor was very inaudible, and there has been one breakdown in network.
Kulingana naye, gurudumu la haki linasonga kwa mwendo wa kinyonga.
There is a problem of infrastructure, and therefore the judiciary needs actually massive resources.
Mahakama zitasalia mahame huku watu wachache wakiruhusiwa kuingia kama tunavyoshuhudia katika mahakama ya juu ya Meru, huku kila mmoja akifuata kesi kwa njia ya elektroniki. Jaji anayesikiza kesi anafuata kutoka afisi yake sawia na mwendesha mashtaka, huku wakili akiketi ndani ya mahakama peke yake. Teknolojia inachangia kwa kiwango fulani, japo ukosefu wa fedha na upungufu wa majaji bado ni changamoto kubwa.
People complain and talk about the West where cases end within 1 month, and a judge takes one case for a whole week. And here, a judge takes about 30 cases in a day. So if we have enough manpower, enough judges, and each judge gets 2 or 3 cases within 1 week, those cases will run up very fast and end.
Jaji Mkuu David Maraga ametangaza kuwa kesi zote katika jiji la Nairobi zitawasilishwa kwa njia ya elektroniki. Wakenya hawana budi ila kumakinika na mfumo huu mpya. Licha ya malengo yaliyoafikiwa, vuta nikuvute kati ya idara hizi mbili inazidi kushuhudiwa na kumwacha Wanjiku mikononi mwa mahakama ambapo anatarajia kupata haki. George.